Naam, hualigani mtazamaji wa Global TV Online kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Baada ya kikosi cha Simba kufuzu katika hatua ya kwanza baada ya kuichapa Mbabane Swallows mabao 4-0 katika uwanja wao wa nyumbani katika mchezo wa marudiano ambapo Simba iliichapa Mbabane mabao 4-1 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo wa marudiano leo tena imekula 4G Mbabane. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji wa klabu ya Simba, namzungumzia Haji Manara, baada ya kufanikiwa kufuzu katika hatua ya kwanza mchezo huo wa marudiano, ameposti hivi. Kwanza kaposti posti ambayo ameiposti msemaji wa klabu ya Yanga, namzungumzia Dismas Ten, ambayo aliandika hivi: tunakumbushana tu, Mfalme Mswati wa tatu ndiye mwanaume mwenye wake wengi zaidi hivi sasa hapa duniani. Novemba 2, 2017 alimuoa Sifelele Mashwama mwenye umri wa miaka 19, mtoto mmoja kati ya mawaziri kwenye serikali ya Swazi, na kuwa mke wa 15 mwaka 2018, ndo unaenda mwishoni hivyo. Kumbukumbu hii haina uhusiano wowote na Jumanne ijayo pale Mbabane. Yaani kumbukumbu hii ambayo ameiposti msemaji wa klabu ya Yanga Dismas Ten amesema haina mahusiano na Jumanne ijayo Mbabane, ambayo leo ndo Simba wamecheza dhidi ya Mbabane Swallows. Lakini mimi sina la kucomment. Kupitia ukurasa huo wa Instagram wa msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara akaiposti posti hiyo na akaandika maneno haya: sometimes tuwe na heshima walau kidogo, hasa kwa bingwa wa nchi. Nilimweka akiba huyu mporipori. Wahindi wanasema deka jegeha. Nadhani kwa sasa atajua nini maana ya Simba, timu ambayo toka amekuja town hajui laza kuifunga mbebeni. Hapo alipo aje aolewe yeye na Shehe Mswati. Haha, Ngelesi. Hayo ndo maneno ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara. Baada ya posti hiyo ambayo ameikumbusha, aliposti msemaji wa klabu ya Yanga Dismas Ten, na yeye akaandika maneno haya. Katika furaha hiyo ya ushindi, msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara kuishia hapo, akaposti goli ambayo alifunga Clatous Chama, goli la kwanza. Akaandika hivi: hivi kwa nini Barcelona wanajifanyia roho mbaya wenyewe? Pengo la Iniesta duniani litazibwa na Clatous Jeyala Chama tu. Anaufanya mchezo wa mpira uwe rahisi sana, ni kama kusukuma mdomoni tonge la ugali kwa mlenda. Chama ni bora kuliko kiungo yoyote kuwahi kucheza Tanzania, kando ya Sunday Manara. Ni bora kama Luka Modric. Mpira hauhitaji mpigane vichwa au kutoana ngeu, ni easy tu. Hayo ndo maneno ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara baada ya kiungo Clatous Chama kuwafungia mabao mawili katika kikosi chao cha Simba. Akaposti goli la Chama ilo hapo la kwanza na akaandika maneno hayo. Hayo ndo maneno ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara katika furaha ya ushindi. Kwa matokeo hayo, Simba wanafanikiwa kufikisha idadi ya mabao 8-1 na kufanikiwa kusonga mbele katika hatua ya kwanza. Ili usipitwe na Sport Breaking News popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure, tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.